Sheni nikianza na gazeti la Habari Leo ambapo kuna habari inasema Kikwete aguswa na hali ya Zanzibar, asema yupo tayari kufanya lolote kurejesha utulivu. Ikulu yakana kupokea maombi ya Maalim Seif. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini kuna habari ambayo inasema jangili mwingine hatari atiwa mbaroni. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari pia inasema hakuna chama kilichohoji matokeo ya NEC. Ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Tukiangalia kurasa za ndani mwa gazeti hili kuna habari ambayo tumeona katika kurasa za mbele ambayo inahusiana na jangili mwingine hatari mbaroni. Tukiangalia kidogo habari hii inasema jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya ujangili zinaendelea kuzaa matunda baada ya kikosi cha kupambana na ujangili kumkamata mtuhumiwa mkuu wa ujangili Boniface Matthew Mariango maarufu Shetani. Kukamatwa kwa jangili huyo kumetokana na jitihada zilizofanywa kwa ushirikiano wa Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau wengine, hususan askari wa wanyamapori kwa kipindi cha mwaka mmoja kwenye maeneo mbalimbali ya uhifadhi nchini. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kuna habari ambayo inasema Kingunge kuzungumzia uchaguzi mkuu. Mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru amesema atazungumzia mchakato wa uchaguzi mkuu baadaye baada ya kukusanya taarifa za kutosha. Akizungumza kwa njia ya simu baada ya kuombwa kutoa maoni yake kuhusu uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni na Dr. John Magufuli wa Chama cha Mapinduzi kutangazwa mshindi, Kingunge bila kufafanua zaidi alisema atazungumzia mchakato huo wa uchaguzi baadaye baada ya kukamilisha kukusanya taarifa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 8 tunaona hapa habari ambayo inasema Kikwete aguswa na hali ya Zanzibar. Ni habari ambayo tuliiona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tukiangalia kwa ufupi habari hii, Rais Kikwete ameeleza kuguswa kwake na hali ya kisiasa na usalama wa Zanzibar na kusema anafanya juu chini kuhakikisha suluhu inapatikana kwa amani, huku Ikulu ikikanusha kupokea maombi kutoka kwa mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Seif Sharif Hamadi akitaka kukutana na Rais Kikwete. Haya, hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini kuna habari ambayo inasema mchakato kumpata spika mpya waanza. Mchakato rasmi wa kumpata spika mpya wa bunge atakayerithi mikoba ya Spika Anna Makinda umeanza baada ya vyama vya siasa kuagizwa kuanza maandalizi ya kupata mgombea kutoka vyama hivyo haraka. Hii ni habari ambayo nayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo na kutana na gazeti la Majira ambalo kuna habari kubwa ambayo inasema uteuzi wa Dr. Magufuli usiwe wa fadhila, atakiwa awe makini na wanasiasa waliomzunguka, wakongwe ndani ya CCM wasimteulie wasaidizi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa magazeti hili la Majira. Kuna habari pia inasema mtabiri ushindi wa Dr. Magufuli anena. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ambayo inasema vifaru havitaleta ufumbuzi mgogoro Zanzibar. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lipumba afunguka sakata la Zanzibar, asema akiachiwa tingatinga ngoma itakuwa nzito. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukiangalia kwa undani wa gazeti hili tunaangalia kuna habari ambayo inasema Kafulila kupigania haki yake kortini. Aliyekuwa mgombea ubunge ya jimbo la Kigoma Kusini kupitia chama cha NCCR Mageuzi, David Kafulila amesema atahakikisha haki yake kutangazwa mshindi wa jimbo hilo inapatikana kwa njia yote ikiwemo kwenda mahakamani. Kafulila aliyesema hayo hapo jana jijini Dar es Salaam wakati alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu hujuma alizofanyiwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo kwa kutangaza matokeo kutoka mfukoni mwake badala ya yale yaliyosainiwa na kugongwa muhuri na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ambayo inasema Ukawa yajiimarisha Lindi. Chama cha Wananchi CUF kupitia vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa mkoani Lindi kimeendelea kupunguza kasi ya mpinzani wake CCM baada ya kufanikiwa kuongeza majimbo manne katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Katika uchaguzi wa mwaka 2010 CUF ilishinda majimbo mawili ya Lindi mjini na Kilwa Kusini, huku CCM ikiibuka na ushindi katika majimbo 6 ya Nachingwea, Mchinga, Kilwa Kaskazini, Mchinga na Mtama. Kwa upande wa madiwani upinzani ulikuwa na 26, Chadema ikawa na viti vitatu na CCM 126 katika kata zote 150 za mkoa huo. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini tukiangalia ukurasa wa tatu kuna habari ambayo inasema vifaru havitaleta ufumbuzi mgogoro Zanzibar. Ni maneno ya CUF. Chama cha Wananchi CUF kimesema kuwa ufumbuzi wa mgogoro wa Zanzibar hauwezi kupatikana kwa nguvu kumradhi, ufumbuzi wa mgogoro wa Zanzibar hauwezi kupatikana kwa kutumia nguvu au vitisho vya kuingiza vifaru na magari ya maji ya kuwasha kama inavyotokea sasa, bali kinachotakiwa ni meza ya majadiliano. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari ambayo inasema Shein kuendelea kushikilia wadhifa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Tukiangalia kwa ufupi habari hii ambayo inasema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ imetoa tamko kuwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ataendelea kushikilia wadhifa huo hadi hapo rais mwingine atakapochaguliwa kihalali na kuapishwa. Akitoa taarifa ya serikali kwa vyombo vya habari mjini hapo jana, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais wa pili makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud Mohamed alisema katiba ya Zanzibar inamruhusu kuendelea na wadhifa huo hadi hapo atakapoapishwa rais mwingine. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Majira. Katika ukurasa wa nne kuna habari ambayo inasema Lipumba afunguka sakata la Zanzibar. Rais Jakaya Kikwete ametakiwa kumaliza mgogoro wa Zanzibar kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Dr. John Pombe Magufuli, vinginevyo hali itakuwa tete zaidi. Ushauri huo umetolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nne, lakini katika ukurasa wa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha rais mteule Dr. John Pombe Magufuli akiwa amevaa sare ya Chama cha Mapinduzi hapa. Nikiachana na gazeti hili la Majira na kutana na gazeti la The Citizen ambalo huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, ambapo kuna habari inasema Kikwete kuongoza mazungumzo kati ya jeshi na chama cha wananchi CUF. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Kiachana na gazeti la The Citizen na kutana na gazeti la Uhuru ukweli daima, ambalo kuna habari inasema waziri mkuu wa Dr. Magufuli. Wasomi hapa wametoa maoni yao wakiwa wanasema kwamba ni lazima awe na vigezo kama vya Dr. Magufuli, vijana wapigiwe chapuo, Magufuli kukata mzizi wa fitna. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema Ikulu ya mkana Maalim Seif, Lipumba aibuka amuomba JK kumaliza. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Bunge la waweka wateule wake mguu sawa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Kuna habari pia ambayo inasema tumeangusha mbuyu wa ujangili nchini, ni maneno yake ya Lazaro Nyalandu. Tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili, kurasa wa pili kuna picha hapa zimesheheni zikiwa zinaonyesha matukio yaliyojiri katika kampeni mbalimbali, ikiwemo moja rais mteule kupiga push up, lakini kuna habari picha ambayo inasema inamuonyesha mgombea Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa ni rais mteule akiwa na Mrema ambaye alikuwa mgombea wa Vunja huko kupitia chama cha TLP. Tuangalie katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, tuna imani na Magufuli. Hiyo CCM ya Mbeya wamezungumza haya maneno. Kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya imesema ina imani kwa ushindi wa kishindo waliopata rais mteule Dr. John Magufuli utamwezesha kutekeleza kwa vitendo yote aliyoahidi katika kipindi cha kampeni. Kippi amkomalia Halima Mdee. Sakata la kupinga matokeo yaliyompa ushindi wenye utata wa ubunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam Halima Mdee limezidi kupamba moto, ambapo tayari aliyekuwa mgombea wa kiti hicho kupitia Chama cha Mapinduzi Kippi Warioba amelifikisha kwa wanasheria wake na ngazi za juu za chama ili kwa hatua zaidi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari pia ambayo inasema Angeline Mabula ang'aka. Mbunge mteule wa jimbo la Ilemela Angeline Mabula kupitia Chama cha Mapinduzi amekemea vitisho na manyanyaso dhidi ya wanawake walivyotolewa na baadhi ya wafuasi dhidi ya vitisho vinavyotolewa na wanawake vinavyotolewa na baadhi ya wafuasi wa Chadema. Imeelezwa kuwa wanawake wanaofanya biashara katika eneo la soko la kimataifa la Mwaloni Kirumba manispaa ya Ilemela wanaondolewa kwenye maeneo yao ya biashara kutokana na kuichagua CCM. Lakini katika habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti, ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru, Kuna habari ambayo inasema tumeangusha mbuyu wa ujangili nchini, ni maneno yake hayo Lazaro Nyalandu. Tukiangalia kwa ufupi habari hii inasema jitihada za serikali kwenye mapambano dhidi ya ujangili zinaendelea kuzaa matunda baada ya kikosi cha kupambana na ujangili kumkamata mtuhumiwa mkuu wa ujangili anayejulikana kwa jina la Shetani. Kukamatwa kwa jangili huyo kulitokana na jitihada za usiku na mchana zilizofanywa kwa ushirikiano wa Wizara ya Mali Asili na Utalii na wadau wengine hususan askari wa wanyamapori kwa kipindi cha mwaka mmoja kwenye maeneo mbalimbali ya uhifadhi nchini. Lakini kuna habari pia ambayo inasema bunge la weka wateule mguu sawa. Mkutano wa kwanza wa bunge la 11 unatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya rais kuitisha bunge. Shughuli zitakazofanywa katika mkutano huo ni pamoja na uchaguzi wa kiapo cha spika wa bunge, viapo kwa wabunge wote. Pia wabunge watathibitisha jina la waziri mkuu, uchaguzi wa naibu spika na ufunguzi rasmi wa bunge utakaofanywa na rais. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti hili la Uhuru ukweli daima, tunakutana na gazeti la Tanzania Daima ambapo kuna habari ambayo inasema Lipumba arudi CUF, amtaka Rais Kikwete akabidhi Zanzibar kwa Maalim Seif. David Kafulila, CCM imenipora ushindi. Ni maneno yake David Kafulila akisema CCM imempora ushindi. Tutaiangalia habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kuna habari pia inasema Dr. Shein aongezewa muda Zanzibar. Vita ya kumsaka spika wa bunge yaanza, ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndipo inapopatikana habari hiyo. Lakini tukiangalia kwa undani mwa gazeti hili kwa habari ambazo zilizojitokeza katika kurasa za mbele, tukianza na habari ya Lipumba arudi CUF. Aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba ametinga katika ofisi za chama cha wananchi CUF na kumtaka Rais Jakaya Kikwete aikabidhi Zanzibar kwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyedai kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi huo. Maalim Seif alisema njia pekee kwa Rais Kikwete kumaliza mgogoro huo kabla ya kuondoka madarakani ni kuhakikisha anatenda haki kwa kumtangaza Maalim Seif kuwa mshindi. Hii ni habari ambayo inapatikana